Umaskini ni roho. Usije ukadhani ya kwamba umaskini ni hali. Umaskini ni roho ambayo itakuweka katika mahitaji kila siku, hata kama unafanya kazi. Nisikilize, unaweza ukawa una mshahara lakini wewe ni maskini, kwa sababu roho ya umaskini inakuweka katika uhitaji kila saa.
Oh.
Hautawahi pata cha kutosha. You never have enough. Kuna watu ambao wako hapa, mshahara unao karibu 1,200,000, lakini haijawahi kukutosha.
Mhm.
Hiyo ni dalili ya kwamba upo chini ya mamlaka ya roho ya umaskini.
Yes.
Oh my God.
Umaskini ni roho ambayo itahakikisha kwamba unanyanyasika kifedha. You are frustrated financially.
Mhm.
Kwa nini unanyanyasika kifedha? Wakati unahitaji shilingi 500,000, roho ya umaskini itaruhusu uwe na 100,000. So kila saa unaona kama haufikii malengo yako. You are so frustrated. Ni roho ambayo itahakikisha kwamba unanyanyasika kifedha. Roho ya umaskini itakuweka katika kifungo. You are always under bondage. Na kifungo number 1 cha roho ya umaskini ni madeni. Hauwezi ukawa na roho ya umaskini ukakwepa madeni. Njia mojawapo utakuja kugundua ya kwamba umegombolewa na umaskini ni utakapoanza kuishi bila deni, utakaposhinda roho ya kukopa. Hapo ndio utajua kwamba nimeanza kupata ukombozi wangu na umaskini. Unaweza ukawa mchungaji unajua, na ukawa chini ya umaskini. Yaani kanisa linakopa kwa washirika, benki, mpaka kwa mataifa. Ni kwamba una roho ya umaskini. Roho ya umaskini inafadhili mahitaji yako yawe mengi kuliko kipato. Mtu aliye na roho ya umaskini, hata kama unapata 500,000, lazima uwe na mahitaji ya 900,000 au 2,000,000. Hata utakapopata changamoto, hiyo changamoto itahitaji hela nyingi kuliko kipato chako. Ndio roho ya umaskini. Roho ya umaskini haiwezi ikaruhusu ujisimamie. Roho ya umaskini ni roho ya kutegemea. It makes you depend on people. Usidanganywe na dada ya kwamba atakufadhili. Unaishi kwa roho ya umaskini. Usidanganywe na baba yako ya kwamba atakufadhili. Roho ya umaskini hairuhusu ujisimamie, inataka utegemee. Ukiwa mchungaji kama mimi, mradi unategemea washirika, jua ya kwamba upo chini ya roho ya umaskini. Umaskini utakufanya upoteze kabisa nafasi yako. Hauwezi ukamdhihirisha Kristo iwapo umekubali roho ya umaskini. Hautamdhihirisha Kristo. You will not manifest him. Unataka tumdhihirishe Kristo kwa wanadamu na kwa mataifa? Cha kwanza tushinde roho ya umaskini. Once kanisa litashinda roho ya umaskini, utamdhihirisha Kristo. Kuna watu ambao kule nje kuokoka ameshindwa kwa sababu bado hujashinda roho ya umaskini. Na kwa sababu hii watu hawa wa mataifa hawana kitu cha kuwavutia kuja kwa Bwana. Umaskini una uwezo wa kukunyang'anya kusudi la Mungu. Umaskini una uwezo kabisa wa kukufanya ujidharau wewe mwenyewe. Kuna ndugu mmoja kule nyumbani, sijui kama leo hii ameokoka. Alikuwa na kampuni ya mabasi inaitwa Eldoret Express. Mabasi zaidi ya, alikuwa na mabasi karibia 60. Siku moja akaja ibadani kama vile tuko ibadani hapa. Nadhani mchungaji alimjua na wazee wa kanisa walimjua. Kaingia ibadani, amekuja kusali. So aliingilia kule nyuma. So wazee wa kanisa walipomuona wakakimbia. Akamwambia mchungaji, sawa, mwenye Eldoret Express amefika. Mchungaji akasema amekaa wapi? Akamwambia pale. Mchungaji akachukua mic akatangaza akasema, nataka nitangazie kanisa ya kwamba matatizo yetu yote yameisha. Shida tulizo nazo zote zimekwisha hapa. Kwa sababu katika ibada hii ameingia mtu mkubwa sana ambaye anajua ya kwamba kwa kuingia tu shida zetu zimeisha. Huyo ndugu alikuwa hana habari ni yeye. So mchungaji akataja akasema, huyu ninayemtaja yuko pale. Akamtaja jina. Okay, kwa kuzuia aibu yule bwana akasimama, akapunga mkono akasema, wapungie tu mkono, usiongee chochote, tutaongea ofisini. Nisikilize, hakuwahi kanyaga kanisa tena. Hakuwahi enda kanisani tena. Nini iliyofanya huyo mshirika apotee? Roho ya umaskini. Ni roho ya kutegemea watu. Kwanza umeona mtu ana gari, unaona ana pesa. Kwanza umeona mtu ana kazi nzuri, unahisi Shida zako zimeishia pale. Kwanza ameingia kanisani kwako mwanabiashara, unajua kwamba hapa shida zote zimeisha. Nataka nikutangazia kwamba unaye mtu mkubwa sana ambaye yuko ndani yako, aliye na uwezo wa kutatua maisha yako na changamoto zako zote, iwapo utajua kumtumia. Sio mwingine bali ni Kristo. Angalia hili andiko. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu. Usije ukakosea hilo andiko. Biblia isemi Yesu alikuwa ni maskini, bali alichukua hali ya umaskini kwa ajili yako. Alitaka kuionja hiyo roho. Alitaka kujua ABC ya hiyo roho. Alijitambulisha na hiyo roho ili aishinde. Ndio sababu anasema jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Sema amen.